Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Zile shamra shamra za kuelekea birthday party ya mtoto Diamond Platnumz Tiffah zinazidi kunoga, na hii ni baada ya Diamond kuonekanika yuko na mtoto wake huyo akiwa anaenda kupanda private jet. Diamond ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ya kwamba akiwa amemshika mkono Tiffah wakiwa airport, huku akiwa amepanda private jet. Na Diamond akaandika hivi, Diamond ameandika kwamba Nairobi in a second, afa akammention Prince Tiffah, kitu ambacho comment za watu zikawa nyingi. Miongoni mwa comment ambazo zimeacha maswali ni pamoja na Masanja Mkandamizaji ambaye akaja akasema kwani ishakuja Simba lazima tuizindue kwa maombi na ruti moja. Lakini Romy Jones kakake Diamond akaja akasema hakika vijana tumepata mtu wa kutupa motisha wa kutafuta maisha katika kizazi hiki. Baba Levo akacheka. Lakini pia wengine wakasema ambao wako Kenya wakamkaribisha sana, karibu sana Kenya, na huku wengine wakiendelea kucomment vitu tofauti tofauti. Sasa imeacha maswali, huenda hiyo private jet ambayo Diamond anaipanda ndio ile ambayo alisema ya kwamba atainunua hivi karibuni. Ina maana tayari kanunua ama ni ya kukodi? Na Nairobi anaenda kwa ajili ya show ama anaenda kwa ajili tu ya shopping ya mwanae? Na kwa nini isiwe South Africa aende Nairobi? Hayo ni sehemu ya maswali ambayo watu wengi wanajiuliza baada ya Diamond kuposti hivyo, lakini wengi wanashauku kutamani kuona hiyo party ya Tiffah itakuwaje. Of course hata sisi tunatamani kuona itakuwaje ili tuweze kushare na wewe hapa uone namna ambavyo familia pamoja na msanii Diamond Platnumz ameweza kuisherehekea siku ya mtoto wake ya kuzaliwa. Tunasubiri kwa ajili ya update nyingine, tutaendelea kukuletea hapa hapa Habari Ayo TV. Angalia hiyo video ambayo Diamond na mwanawe akipanda private jet kwa ajili ya kuelekea Nairobi.